Kumekuwa kuna stori nyingi sana ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na hivi karibuni ndo zimerudi upya ama zimekuwa zikizungumzwa sana. Ni baada ya Mpoki kuzungumza kwenye kipindi cha Jioni ya Leo pale EFM ya kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto mara sio wa Diamond Platnumz, yanaonekana ni wa Billnass na nini, stories zikawa zimechukua nafasi kubwa sana, na Hamisa Mobetto baadaye akaja akaibuka na akaweza kusema anayemjua baba ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye ambaye amemzaa mtoto na yeye ndiye ambaye anamjua baba wa mtoto. Kwa hiyo maneno ya Mpoki na nini watu yapuuzie, so alikasirika sana. Sasa kuna story bwana ambayo imeweza kuibuka leo na imeanza kurudisha tena upepo wa ile story ambayo ilikuwa inazungumzwa sana. Ni baada ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti kipindi ambacho huwa kinazungumza masuala mbalimbali hasa ya kifamilia, Paternity Court, ambayo huwa inajadili mambo mengi sana hasa migogoro ya kifamilia na vitu kama hivi hapo. Sasa katika kipande ambacho Diamond Platnumz amekiriposti kutoka kwenye account ambayo inaitwa Entrepreneurs Boost, ameweza kuripost Diamond kwenye Insta story yake na amequote kipande ambacho pale mahakamani ambapo huyu jamaa aliyekuwa anahojiwa hapo kwenye mahakama alikuwa amefungwa jela miaka 5 alafu akatoka. Baada ya kutoka akaonekana mtoto sio wa kwake, na alifungwa kwa sababu alikuwa hatoi matumizi. Umeona eh? So kitazama hapo huyu jamaa anaulizwa, bwana, unajua umefungwa miaka 5? Jamaa anasema ndio, kwa sababu ya kushindwa kulipa matunzo na nini, yes, kwa ajili ya mtoto. Na huyo mtoto ambaye ametajwa hapo naye anaitwa Dylan. Umeona kwenye hiyo mahakama, umeona huyo jina la mtoto naye anaitwa Dylan, ambacho hichi kipande Diamond Platnumz ameweza kukiriposti. So huyo mtoto naye anaitwa Dylan. So hiyo ndio imeacha maswali mengi sana, watu wakajiuliza inakuwaje na mtoto ambaye hapa amepostiwa kwenye hichi kipande anaitwa Dylan pia, lakini pia issue nzima ni ya matunzo. Alafu baadaye baada ya hivyo jamaa kuambiwa bwana huyo mtoto sio wa kwako, pale mahakamani ikaonekana kama ameumia sana. Alafu yule mama ambaye ni mama wa mtoto akaulizwa kwamba unamjua sasa baba wa mtoto? Mama anasema ndio, na bado nawasiliana naye. Kwa hiyo maana yake yule jamaa ambaye alikuwa mahakamani, huyo mtoto sio wa kwake, ameenda jela kwa miaka 5 na yote kwa sababu sio ya mtoto wake. Kwa hiyo jamaa ameonekana kama kuumia sana. Sasa Diamond Platnumz amekiposti kipande cha huyu jamaa ambaye alikuwa mahakamani alafu amebambikiziwa mtoto na mwisho wa siku imeonekana mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo basi ndio hivyo. Sasa watu wanaanza kurelate, kwa nini Diamond Platnumz amposti mtu ambaye amelalamika ama amefungwa jela kwa sababu ya mtoto ambaye sio wa kwake? Umeona kuna mahusiano gani? Alafu pia ameweza kuzungumza yule mama huyo mtoto kwamba mimi huyu sio bwana wangu, sikuzaa naye. Umeona, lakini ingawa mimi nilimsingiziaga kipindi hicho kwamba huyu alikuwa ni baba wa huyo mtoto. Umeona? Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio imeacha maswali mengi. Kwa nini Diamond Platnumz aweze kupost hichi? Alafu sasa kwa bahati mbaya zaidi huyo mtoto naye ambaye anazungumza kwenye hicho kipande cha video ambacho unakiona hapo pia ni mtoto ambaye anaitwa Dylan. Bwana hatari na nusu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuposti kama masaa 9 mpaka story inanifikia hapa, ukipita tena kwa Hamisa Mobetto naye akawa ameandika ujumbe huu hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake akaandika hivi: I will ask God to see you twice, once here, once in the paradise, akimaanisha kwamba nitamuomba Mungu aweze kukuona mara mbili, mara moja hapa manake duniani na mara nyingine huko paradiso. Asante. Anamaliza hivyo. So anaamua kufunga mjadala kwa kauli hapo. Bwana hatari na nusu. Sasa tunajiuliza maswali. Bwana kunani Diamond Platnumz mpaka aweze kuandika ujumbe huu ama post ujumbe huu kwenye Insta story yake, lakini pia Hamisa Mobetto aje kuweza kujibu. Je, amemkataa mtoto ama na yeye pia anahisi kuna chembe chembe ambazo hakubaliana nazo kwamba mtoto sio wa kwake, kwa sababu stories zimezungumza sana, mtoto wa Billnass mpaka Nandy kule mwenyewe. Kama Precious tunafahamu wawili wale wamefunga ndoa hivi karibuni. Sasa ingawa wao upande wao hawajasema chochote, wamekuwa kimya mara zote Nandy na Billnass, lakini upande huu Diamond naye alikuwa kimya, lakini kwa kuweka hii video kama imeibua upya hili swala. Bwana hatari na nusu. Kwa hiyo wacha tuone nini hasa Diamond ambacho anakimaanisha. Ingawa naye pia unaweza kujiuliza kwa nini Diamond aposti hii video, lakini pia kwa nini Hamisa Mobetto aandike maneno haya. Nafikiri utapata picha ya kile ambacho nakizungumza. Bwana, issue ndo kwanza imeamka. Tafadhali subscribe hapo, endelea kuwa nasi, tuendelea kukujuza zaidi kadri tutakavyopata taarifa, pengine wataweza kuja kujitokeza na kuyazungumza zaidi. Anyway, endelea kuwa nasi Msasa Kisasa zaidi.